Nataka nijue kwamba ilikuwaje mpaka akatokea kwenye video ya AB Skills, walikutanaje, alilipwa au ilikuwaje?
Ilikuwaje yani? Mm.
Au ilikuwa bure?
Sauda.
Yani hii video hata ilivyotoka mimi mwenyewe nilibaki, yani nilikuwa niko surprise sana. Kwa sababu sijaongea na mwanamuziki yeyote kati ya hawa watatu waliopo kwenye hiyo video kwanza. Cha kwanza, yani hatukupatana chochote kwanza.
Hamkuwa mmeongea.
Mimi katika harakati zangu hizi za kufanya vipindi nilikuwa nakwenda sana G Records. G Records kipindi hicho alikuwa na wasanii wengi sana, kina Dully, kina AB Skills, kina Alikiba, kina Mr Blue. Kwa hiyo ilikuwa kila msanii wa pale akitoa wimbo, mi lazima niitwe pale. Yaani pale palikuwa kama nyumbani kwangu.
Wanakuita wenyewe.
Yaani lazima niende pale. Naona. Na saa nyingine hata kama sijaitwa, yaani najua nikifika pale lazima nitafanya kipindi. Sasa siku hiyo nimeenda tu, nimefika pale ndo nakuta wanarekodi. Naona wako kina Dully, yani wanarekodi video hiyo. Mimi sasa nikaa nimekaa kama studio kama hivi hivi hivi. Kwa kuna kochi kama vile. Nikakaa kwenye kochi pale nawasubiri wamalize kurekodi tufanye kipindi. Sasa ule wimbo unavyoenda mimi nikawa nacheza cheza pale. Kuna mtu wa video production mmoja alikuwa alijulikana sana zamani, production yake alikuwa anaitwa Faraji. Na mwananchi Muhindi alikuwa. Akaniambia, kama kuna kitu hapo. Nikamwambia mna kuna kitu gani? Akaniambia ni Sauda, hivyo unavyocheza hapo. Yaani unavyocheza na wimbo unavyokwenda, yaani utasaidia sana katika hii video. Nikamwambia acha utani bwana. Mimi sijui hayo mambo, unaona? Kwa sababu naonaga tu wenzangu wanafanya. Nikamwambia hapana, mimi siwezi.
Mimi nimezoea kutangaza.
Akaniambiaje? Ehe, akaniambia wewe unavyosema huwezi na hicho unachokifanya hapo ni 100%. Yaani hicho kipande kikiingia kwenye video, yaani itakuwa anavyosema hivyo sasa huko wanarekodi unajua.
Ndio wanaendelea.
Sasa mimi sielewi, yani kumbe wenyewe ndo wanarekodi. Mimi naendelea zangu na yeye napenda unajua kimziki anavyoenda. Nacheza zangu tu, nimekaa kwenye kochi mara nimesimama. Yaani mwisho unaona kitu kizuri kabisa. Sasa mimi nikachukulia tu poa. Yaani juu ya kipindi kile kwanza, yani sijui kwamba sijui tulipane, sijui tufanyeje, alafu na wale ndio familia niko nao vile. Kitu kizuri, kitu kwanza sikukichukulia serious. Mimi nikafanya kazi yangu pale, walipomaliza video yao tukafanya kipindi, mimi nikaondoka zangu. Yaani kwanza sikuelewa chochote. Sasa siku hiyo nashangaa video imetoka. Mimi yule.
Unajiona pale.
Kumbe kitu iko serious kiasi hichi. Naona, lakini sasa ikaja ubaya zaidi nyumbani. Nyumbani hakukuwa na mapokeo mazuri.
Ikawaje? Kwamba
Ameweza kuwa video vixen kweli, umeacha utangazaji?
Yaani kiukweli mamangu hatukuwa yake alikuwa ananiambia atauweka wapi uso wake. Mamangu alikuwa anatafuta sehemu ya kuweka uso wake. Yaani kwamba aliona nimefanya kitu cha ajabu sana. Unaona?
Unaona?
Unajua wa mama sasa.
Haya.
Akiona wenzie, mimi kwa mama zangu yani watanionaje? Mara sijui ofisini mimi watanionaje? Yaani ile kwamba nikasema kumbe nimefanya kitu kibaya. Yaani ndani pakawa pa moto kweli kweli hapakaliki.
Lakini mbona hata hukuwa umevaa vibaya?
Nani? Yaani tu ili mradi tu.
Bongo Flava wakati huo.
Kwamba sio kwa inaonekana yani tu ya ovyo ovyo,
Uhuni.
Uhuni, yani ni wahuni.
unaona? Alafu sana mimi ndo niko tena vile katika watu vile. Yaani haiwezekani. Yaani hasira, nikasema sasa hapa nifanye nini? Siwezi kuzuia TV zote. Nilichokifanya mimi nikapiga simu. Yaani ili sikuwahi hata kuwaambiaga wenyewe, watanisamehe tu. Kama walikuwa hawaioni video yao basi sababu ilikuwa ni mimi.
Leo exclusive inatoka hapa kwenye Jirani baada ya miaka mingi kupita.
Kama walikuwa hawaioni Star TV ile video, basi kwa siku ya leo waelewe kwamba ilibidi mimi niombe ofisini kwetu wasiicheze.
Wasicheze.
Uwe bwana we.
Nikaomba sana sana, yani naombeni. Huko kwingine basi iendelee tu.
Lakini hapa hapana.
Lakini hapa naombeni kiasi kwamba hata nyumbani nitaonekana kwamba kuna nguvu fulani nimeitumia. Kwa sababu sasa nilikuwa naipiga sana, nikaa na kisha nahoji kila mtu ambaye yuko kwenye ile video.
Ufanya.
Kwa hiyo watu wanaona, nyumbani wanaona, naona. Sasa nikaona hapa sasa hapana. Nikawaomba sana. Na kwenye pia ofisini ilikuwa shida kidogo kubali. Sababu wimbo ulikuwa ni mzuri. Na wenyewe walikuwa hawaoni tatizo.
Mzuri.
Nikamwambia lakini tatizo hapo.
Hujacheza vibaya sana.
Nikamwambia tatizo ni mimi sasa nyumbani sina amani. Kiasi kwamba hata siwezi kufanya kazi yangu vizuri. Unaona, namkwaza mamangu. Unajua huwezi kumkwaza mamako kwa kitu ambacho kinawezekana kukirekebisha.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo umeona?
Kweli muziki wa Bongo Flava umetoka mbali.
Kwa hiyo ikabidi kweli ofisini kwetu akaiacha kuipiga. Ikawa inapigwa tu sehemu nyingine. Maana nikawa hamna jinsi. Unaona?
Na hapo sasa ndo ninaposema mziki wa Bongo Flava umepiga hatua, umetoka mbali.
Sana.
Sana.
Imagine kwa presenter kama yeye ambaye kazi yake inahusiana na wasanii, lakini alipata changamoto kuwa bwana, hicho unachokifanya pia hakina tija, hatukitaki.
Ndio. Kihuni.
Imagine ndio Ndio sehemu yake, field yake, lakini unaambiwa uchofanya hakina tija.
Lakini unaambiwa ni uhuni kwamba yani ndani hapakaliki. Unaona?
Tuje kwenye swali langu moja kwa moja. Tumeona changamoto unazipata.
Yeah. Ndio.
Ugumu uliokuwa unaupata, lakini mbali ya ugumu kuna zile sintofahamu kwenye jamii kuhusu Bongo Flava, afu ndio umeshikilia bango. Ulikuwa unafanyaje kazi katika mazingira haya?
Ugumu ulikuwepo. Kwanza kama hivyo unavyosema mtoto wa kike. Kujichanganya. Alafu kipindi kile kwanza wasichana walikuwa sio wengi sana wanaofanya muziki. Wa kiume ndio walikuwa wengi. Kwa na vile ninavyokwenda kwanza kujichanganya na wanaume. Wahuni wote hao. Unaona? Wote wahuni. Mtoto kashakuwa mtoto mdogo, mamake pia bado binti mdogo.
Wa moto.
Muhuni, yani wanashangaa hata wazazi wake wanamwachia, yani anakwenda kwa wahuni tu hao. Yani yuko kwenye kundi kipindi kile ndo makundi makundi kina TMK, sio basi huko katikati pale, yani nao unaenda nao.
East Coast
Yani mtoto muhuni sana yule. Lakini sasa katika familia yangu mbali na ile video kuikataa, lakini wao wakawa wananielewa. Wanaelewa kile wananisupport kwa sababu kama ndo kazi, na pia unajua na mzazi pia anakuangalia na wewe mwenyewe ulivyo.
Wanakusupport.
Unaona, ndio maana nilipofanya ile video yani waliona kitu kama tofauti sana, unaona, Lakini wakawa wanachukulia ni kazi tu kama kazi nyingine, unaona.
Una behave unapoenda. Unavuka mpaka.
Lakini kuna baadhi ya kijamii wakaona, huyo naye atakuwa muhuni. Avuti bangi kweli mtoto mdogo yule. Kila siku unajua ile kwamba atakuwa tu anajichanganya na hao wavuta bangi, yani tu muhuni.
Tena
Sijui kwa nini hata wazazi wake wanamruhusu. Yani unasikia kabisa watu wanakuja kukwambia. Lakini kwa sababu wewe tayari ndo kazi yako na unaimudu kuifanya na unaipenda, unaona unaweka tu masikio pamba, unaendelea na kazi.
kazi inaendelea.
Mambo yanaenda.
Ilikuwa ni ngumu sana. Hata pia katika ufanyaji pia ilikuwa ni ngumu sana. Unaona? Kwa sababu kipindi hicho yani sidhani kama kwa kuna kipindi cha TV cha kuhoji wasanii hawa.
Wewe ndio tulikuwa tunakufuatilia kipindi chako tu.
Kulikuwa hakuna. Unaona?
Wewe ndio ukaibua vipindi vingine, si Friday nini, Friday nini, ukaviibua wewe.
Kulikuwa hakuna. Na ndo akaja sasa wengine, Unaona? Kwa hiyo changamoto yangu ya kwanza, kwanza picha inaanza ni kwa sina simu.
Simu huna.
Sina simu. Nampataje msanii?
Na sasa ulikuwa unapata pata vipi?
Sasa uko unafanyaje?
Yaani nilichokuwa nakifanya sasa kipindi kile magazeti sasa yale ya udaku yalikuwa yanaandika sana habari za waandishi, unaona? Yanaandika andika sana sana wanamuziki ya wasanii.
Wanamuziki.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya sana sana, yani nikijua labda kuna show fulani, kuna sehemu fulani labda radio sana kwa naojua atakuwepo, basi mimi naenda hata office kwenye radio nakaa nje. Nafika pale namuuliza mlinzi, kuna
Unasubiri.
Amefika.
msanii fulani atakuja hapa saa ngapi? Atambia labda muda fulani atafika. Basi akifika anavyoingia vile namtazama kwanza. Yaani akishaingia sasa nakaa nawaza kwanza, akishatoka nitaongea naye vipi? Hilo nimefanya sana yeye. Akishatoka nitaongea naye vipi ili anielewe? Kwa sababu ilibidi nianze kurekodi kwanza sisi viwe vingi ndio vianze kuruka.
Ndio aweze kuruka.
Pia kwamba kipindi hakipo hewani. Alafu kipindi hicho Star TV haionekani da. Inaonekana Mwanza tu. Fikiria kwamba hapo hamna mtu anayekujua, alafu tunamfuata msanii, ndio kipindi hicho ndio kina Stara.
Ndio wa moto.
Stara Thomas.
Ndio hapo ane kina Stara, kina JD, ndio Raisi, ndio kipindi kile ndio anaanza tu vile.
Kina Resi.
Nakumbuka Raisi ndio wimbo wake vile ndio ameanza, ndio kaanza kufanya naye kipindi pia kwenye wimbo wake. Kwa hiyo yani wa kina AY, kina Professor Jeff, niambie huna simu, alafu watu hao nani utamwambia tunaomba namba ya simu. Mtu sasa atakuangalia mara mbili mbili, nipe namba wewe.
Huyo vipi?
Vipi?
Wewe nani kwanza? Unajua ile? Sasa nikasema hapa itakuwa ni ngumu. Mimi nikawa nafuata, nakaa nje. Akitoka sana mfuate. Inabidi sasa ujitahidi kweli kuconvince mtu akuelewe. Kwanza hajawahi kukuona, hajawahi kusikia hicho kipindi, wala hiyo TV hajawahi kuiona.
Maana ipo kanda ya ziwa.
Iko kanda ya ziwa. Kwa hiyo hapo unajielezea sana hivi, yani unamuelewesha, lakini uzuri sasa kulikuwa hakuna sasa TV inayowahoji. Umeona?
Kwa ikawa sasa ni advantage.
Sasa hakuna TV inayowahoji. Na wanataka kuonekana, kazi zao zionekane. Kuna radio tu ndo zinawahoji sana. Na TV zingine zipo lakini hawafanyi hivyo vipindi.
Walikuwa wanaogopa.
Unaona? Kwa hiyo sasa
Yako.
Nakwambia zamani TV.
kwa hiyo angalau sasa kwa njia hiyo kwangu ikawa rahisi. Naona yeye. Sasa nilivyoona hiyo nikasema sasa hapa bila simu itakuwa ngumu. Ikabidi nimuombe mama, kama niazime simu yako.
Mama alikuwa na play part kubwa. Kumbe tunampa maua yake kwenye Bongo Flava.
Sana. Mama nikamwambia mama sasa nipe simu yako. Mimi iwe rahisi kufanya kazi na hawa watu. Unaona? Kwa hiyo nakumbuka yani vipindi vya kwanza kwanza yani walinipa ushirikiano kiukweli. Kipindi kile Sister P wa moto alinipa ushirikiano, anakuja, nakumbuka vipindi vya kwanza nilifanya nao Sister P, Stara, AY, Star nani, Raisi, unaona?
Anakuja, anakuja sister P.
Tena Raisi nakumbuka ndo alikuwa wa kwanza. Kwa sababu yeye alipokea vizuri sana, yani kwamba kipindi kile yuko ofisini kwao pale Clouds, mimi nilikuwa naenda kumsubiri nje pale.
Jamani, unatafuta interview.
Natafuta interview. Unaona? Sasa na ngumu zaidi.
Mtu ambaye kwangu nilikuwa namuona mgumu mgumu kweli, alafu nikashangaa alinipa ushirikiano mzuri ambao sikuutegemea. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema Bosi Ruge.
Support sana eh?
Ehe, yani support yake ni kwamba yani ndicho kipindi cha kwanza maana nilikusanya wasanii wengi. Naona alafu sasa nishakusanya wasanii. Na kipindi hicho ilikuwa kwamba yani lengo ilikuwa kwamba wasanii wa kike, wasanii wa kiume wamewapokea vipi wasanii wa kike wa Bongo Flava.
Msanii wa kike.
Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.